Yes, msikilizaji na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Nikitumai uko vema, wakati na muda mzuri wa update kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, moja ya vitu ambavyo viko ni trend kwa sasa hivi ni issue ambayo inamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kwa kile ambacho amekifanya. Sasa watu wengi wametoa komenti zao na moja ya watu ambao wamezungumza juu ya issue hii ni Rais wa TLS Mwabukusi amezungumza na kupitia ukurasa wake wa X ameposti andiko ambalo linahusu kifungu cha sheria, namna ambavyo sheria pengine imevunjwa kwa kile ambacho amekiandika hapo Mwabukusi. Kupitia ukurasa wake wa X aliandika ama aliposti kigao cha sita kuharibu mali kwa uhasidi. Akaandika sura ya 35 makosa yanayosababisha uhalifu wa mali, akawa ameandika hapo ni kifungu cha 319 cha sheria. Akaandika mtu yeyote ambaye kwa kunuia au isiyokuwa halali na tia moto katika A, jengo lolote lile liwe limekamilika au bado, B, chombo chochote kile kiwe kimekamilika au bado, na C pia ikawa ni rundiko la mazao, mboga au makaa ya mawe, madini au kuni, au kwenye D akawa ameandika viwanda, machimbo au matengenezo au zana za machimbo ya madini, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha. Sasa chini akawa ameandika kwa Tanzania, kwa mujibu wa sheria, mtu ana uhuru wa kutumia au kudhibiti mali yake anayoimiliki kihalali. Hata hivyo, suala la kuharibu mali kwa makusudi linaweza kuleta changamoto kisheria katika hali fulani. Moja, madhara kwa jamii au watu wengine. Iwapo uhalifu wa mali yako unaweza kusababisha madhara kwa watu wengine au mazingira, basi unaweza kuhusika kisheria. Mfano, kuharibu mali kwa moto mahali ambapo kuna hatari ya kusababisha moto kusambaa au madhara kwa majirani inaweza kuchukuliwa kama kosa la jinai. Mbili, mikataba au deni. Ikiwa mali hiyo imewekwa rehani au ni sehemu ya mikataba fulani kama mkopo kutoka benki, kuharibu mali kwa makusudi kunaweza kuwa kosa kisheria. Benki au mdai mwingine anaweza kufungua kesi kwa sababu kuathiri dhamana ya deni. Namba tatu, akaandika sheria za mazingira. Ikiwa unaharibu mali unakiuka sheria ya mazingira, unaweza kushtakiwa kwa mujibu wa sheria hizo. Kwa kifupi, ingawa mtu ana haki ya kutumia mali yake, haki hiyo hiyo kibinafsi kabisa, ikiwa inagusa maslahi ya umma, watu wengine au haki ya kimkataba. Kimsingi, kama umepewa kitu na mtu ukakipokea, ikafika wakati ukihitaji tena, basi wape watu wengine kitu hicho. Kuharibu au kuchoma jambo lolote lile kwa namna ya dhihaka ni kumfanya Mungu kuwa dhaifu, na huo ni ushirikina. Jehova sio dhaifu, tuache ushirikina. Ameandika hivi Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa X. Una maoni gani? Drop comment yako hapo chini. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Dunia Digital. Just imagine.